So now, due to the unemployment rates of young people in this country, young people have been called upon to join technical institutions in order to sustain themselves. Speaking during the launch of Trident Vocational Training Center in Isinya, Devshi Kerai noted that with a large number of investors setting up in the area, skills in construction expertise will largely contribute to the growth of the region.
White collar job zimepungua. Kama youth, at least unastahili utafute kitu ingine yenye inaweza kupatia pesa kuliko ile ya pesa mingi. Hii pesa kidogo kidogo tunapata kama technique, wa kazi za technique pia zinasaidia. Baadaye unajipata umepata ile kazi, watafuta utafungua kampuni yako na baadaye utaweza kuajiri watu wanatafuta hiyo kazi ya white collar. So as a youth, kazi yote ni kazi, bora uko na certificate.
Nataka tu kutupa changamoto hasa kwa wale watoto ambao pengine hawataweza kujoin hapa kwa sababu ya mashida ya hapa na pale, kwa mambo ya school fees. Nataka kusema kama county government we are going to cooperate together with this training college, ndio tuone watoto wetu wataweza kujoin hii college kwa namba kubwa zaidi.
30 years I'm in the industries. So wakati tunafanya projects, tunataka fundis wengi. Ukipata new projects, tunataka new peoples. So ile kitu wame encourage tuanze training. Every time we need a new plumbers, and the plumbers is a lot big shortage in the market. So we started training ourselves, and then from there we said, okay, the demands are high. That's why we started training expansion.
So now, Family Bank has today unveiled an exclusive woman banking proposition.